Ambayo tumesema nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe, na majina yanayobebwa na nyota hii ni yale majina yanayoanza na herufi tatu zifuatazo. Herufi ya kwanza ni B, herufi ya pili ni N na herufi ya tatu ni Z. Herufi hizi tatu ndiyo ziko kwenye kundi la nyota ya ng'ombe. Kama wewe mtazamaji wangu jina lako linaanza na B au linaanza na N au linaanza na herufi ya Z, maisha haya ndiyo maisha yako. Kuwa makini kunisikiliza, fuata ninachokuambia, jitathmini kwa maelezo nitakayotoa. Ukiona umeandana na haya, kuwa makini kunifuatilia. Fawallahi biidhnillah, utabadili maisha yako kutoka herufi A, kutoka kundi A, kutoka maisha A kwenda maisha B usiyoyatarajia.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'di. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama. Wapenzi watazamaji wangu wa mitandao yetu ama platform zetu za mitandao ya kijamii ya Islah Islamic TV, ambao tunapatikana TikTok, WhatsApp, Instagram, pamoja na YouTube na maeneo mengine ya platform hii ya Islah Islamic TV. Nitumie fursa hii kukukaribisha tena kama ilivyo ada na desturi katika vipindi vyetu muhimu ambavyo tumekuwa tukiwaletea hapa Islah Islamic wakati wote, ili kukupa wewe mtazamaji wetu elimu ya kutosha juu ya mambo mbalimbali ambayo pengine ulikuwa huyajui ama umeyasahau, lakini vizuri sisi tukatumia fursa hiyo kuzungumza na wewe na kuweza kukupa faida mbalimbali kutokana na yale ambayo ungependa kuyafahamu. Mpenzi mtazamaji, leo tunakwenda kuzungumzia mfululizo wa vipindi vinavyozungumzia nyota. Leo tunakwenda kuzungumzia mfululizo wa vipindi vinavyozungumzia nyota. Na katika vipindi hivi tumekuwa tukizungumza kwa lugha rahisi sana ya Kiarabu na kwa uwepesi sana ili kumsaidia Muislamu na asiye Muislamu kutambua haya ambayo tumekuwa tukiyafundisha. Lakini kabla sijatoa ama kuzungumza leo, nazungumzia watu wa nyota gani, nyota inayobeba majina ya herufi gani. Kwanza naomba nitumie fursa hii kutoa maelezo kidogo kwako wewe mtazamaji. Kuna baadhi ya watu wanaweza wasikubaliane na elimu hii ambayo tumekuwa tukiitoa, lakini hiyo haina maana kwamba jambo hili tunalolizungumza halina usahihi. Kutokukubaliana kwa hiki tunachokizungumza haimaanishi kwamba hiki tunachokizungumza sio kitu sahihi. La hasha. Kukubali kitu na kitu kuwa sahihi ni vitu viwili tofauti.
Unaweza ukakataa jambo kwa evidence na unaweza ukakataa jambo si kwa evidence. Sasa nataka nikuambie we mtazamaji wangu kwamba vitu hivi tunavyokwenda kuvieleza ni vitu sahihi na vipo. Anayeweza kukataa vitu hivi ni yule ambaye hana elimu ya kutosha juu ya vitu hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo duniani ameliweka kwa utaratibu wake. Labda elimu yako ndo inaweza kufanya hicho kitu usikiamini wala kukikubali. Lakini elimu inapokuwa ya kutosha, kitu hicho kinaweza kuthibitika na kikawa sahihi. Nyota ni ramani ya maisha ya mwanadamu. Kama unavyoiona mbegu ya mmea, mbegu ya mkorosho ndiyo inatoa ramani ya mkorosho. Mbegu ya ufuta ndiyo inatoa ramani ya mti wa ufuta. Mbegu ya mkunazi ndiyo inatoa ramani ya mti wa mkunazi. Mbegu ya mti wa papai ndiyo inatoa ramani ya mti wa mpapai. Mbegu ndiyo itaonyesha mmea huu una aina gani ya mizizi, mmea huu una aina gani ya shina, mmea huu una aina gani ya matawi, mmea huu una aina gani ya majani, mmea huu una aina gani ya maua, mmea huu una aina gani ya matunda, mmea huu una rangi gani ya vyote nilivyovitaja. Mbegu ndiyo itatoa ramani ya kukujulisha mmea huu unaokwenda kuutazama, mizizi yake ikoje, shina lake likoje, matawi yake yakoje, majani yake yakoje, maua yake yakoje, hatimaye mbegu yake au tunda la mmea huo unalionaje, utalipataje, utalitambuaje? Sasa katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, tangu siku anapozaliwa mpaka anakufa, yamebebwa na ramani ya nyota yake. Yaani akawe nani, akafanye biashara gani, akaishi maisha yapi, atakuwa mtu wa namna gani, mafanikio yake yako katika nini, vikwazo vyake vimejengwa na vitu gani, njia gani atafanya ili kutatua vikwazo, njia gani ataifanya ili kuingia katika mafanikio yake, vipi akivikwepa ndiyo vitazuia au vitakinga maradhi yake, vipi akivifanya vitajenga msingi wa maradhi yake. Haya yote yako katika ramani ya mtu katika kitu tunachokiita nyota yake. Sasa hapa naomba unisikilize vizuri sana mtazamaji wangu, ili upate kujijua wewe ni nani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika hili jambo la nyota, watu wataalamu wa nyota, ziko njia kadhaa wanatazama nyota au wanaweza kuitambua nyota. Njia ya kwanza ni kuitazama nyota kwa hesabu ya jina la mtu na jina la mama yake. Yaani wako watu akitaka kuitazama nyota yako anapiga hesabu ya namba ya herufi za majina yako na majina ya mama yako, kisha zinagawanywa kwa gao au kigawe cha 12, kisha wanapata majibu kwamba huyu mtu nyota yake ni nyota gani. Njia ya pili ya kugundua nyota kwa mtu mwenye nyota fulani, ukiachilia mbali kuhesabu herufi za majina ya nyota yako na ya mzazi wako, hatua inayofuata au kitu cha pili kinachotumika kugundua nyota ya mhusika au nyota ya mkusudiwa, kitu cha pili kinachotazamwa ni kupiga hesabu ya herufi ya nyota, herufi ya jina lako, yani herufi za jina lako tu zinapigwa, na hiyo njia ya pili watu wanaweza kugundua wewe ni mtu wa nyota ya namna gani. Lakini kitu cha tatu kinachotazamwa kugundua nyota ya mtu ni nyota gani, huwa inatazamwa tarehe ya kuzaliwa. Kitu cha tatu kinachotazamwa ili kugundua mtu ana nyota gani, huwa inatazamwa tarehe na mwezi wa kuzaliwa. Lakini kitu cha nne kinachotazamwa ili kugundua mtu ana nyota gani huwa ni kutazama herufi ya kwanza ya jina lake lililo maarufu. Pigia mstari maneno hayo. Herufi ya kwanza ya jina lake lililo maarufu. Kwa hiyo mtazamaji wa hesabu za nyota, katika kuijua nyota yako ni gani na inaingia wapi, asitazame tu jina, atazame jina maarufu, jina linalokubeba. Mtu anaweza kuwa na jina alizaliwa nalo huko, alikuwa nalo huko, lakini sio linalompa umaarufu katika shughuli zake, sio linalompa umaarufu katika kazi zake, sio linalompa maarufu katika mishe mishe zake. Ndio maana nikatambua na kujua nyota yako, na hapa ndipo nataka kwenda kufundisha nyota. Sasa sisi kama wataalamu tumefanya uchunguzi, tumefanya research, tumegundua kwamba mwanadamu ukitaka kuitazama nyota yake vizuri, basi itazame nyota yake kwa kutangulia kulitazama jina lake na kwa herufi ya kwanza ya jina lake. Yaani herufi ya kwanza ya jina lake ndiyo inaweza kubeba ramani nzima ya nyota yake, na hasa herufi ya kwanza ya jina lake lililo maarufu, jina linalobeba umaarufu wake, jina linalobeba icon yake, thamani yake, kujulikana kwake. Huku ndio kunakwenda kutengeneza nyota au kuitambulisha nyota halisi ya mhusika. Mpenzi mtazamaji, baada ya maelezo haya, ningependa sasa kueleza leo tunakwenda kuizungumzia nyota gani. Leo tunakwenda kuizungumzia nyota ya pili kwa upana sana. Kumbuka tumeshawahi kuizungumza nyota ya kwanza miongoni mwa nyota 12 ambazo tulisema katika nyota zote duniani, majina yote duniani ya watu yamebebwa katika msingi wa nyota 12. Na nyota 12 hizi zimegawana katika majina ya herufi kadha wa kadha zilizopo duniani. Sasa nyota ya kwanza ambayo tuliwahi kuifundisha, tuliwahi kufundisha nyota ya punda ambayo ndani yake ina herufi za majina manne. Tulisema herufi ya kwanza ni herufi ya A, herufi ya pili ni herufi ya Y, herufi ya tatu ni herufi ya M. Herufi ya kwanza ni A, herufi ya pili ni M, herufi ya tatu ni Y. A, Y na M. Herufi hizi tatu zinabeba herufi ya jina la ng'ombe au herufi ya nyota ya ng'ombe, amini herufi ya nyota ya punda. Nyota ya punda, watu wa nyota ya punda wana majina matatu. Jina la kwanza linaloanza na A ambalo ni Amina, Abdallah na kadhalika. Jina la pili au herufi ya pili ni herufi ya M ambayo ni Musa, Moses, Maimuna na kadhalika. Herufi ya tatu ni herufi ya Z. Amini, herufi ya Y, samahani, ni herufi ya Y. Kwa hiyo kuna A, M na Y. Y ni kama vile Yusufu, Yohana, Yusra, Yasini na kadhalika. A ni kama vile Abdallah, Asma na kadhalika. Na M ni kama vile Mohamed, Moses na kadhalika. Hiyo ndiyo jina ama nyota ya kwanza ambaye ni nyota ya punda, ina majina hayo, herufi zinazoanza na majina hayo matatu. Sasa nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe ambayo leo ndiyo msingi wa mada yetu. Tunakwenda kuzungumza nyota ya ng'ombe. Nyota hii tutakwenda kuizungumzia tabia za kinyota, rangi ya nyota, namba ya nyota, sayari inayomiliki nyota, kazi anazopaswa kufanya mtu wa nyota hiyo na tabia za nyota hiyo. Utakwenda kuzijua leo, mpenzi mtazamaji wangu wala usipate mashaka yoyote. Lakini kabla hujafahamu, kabla hujatambua, kabla hujajua ni herufi gani zinazokwenda kuzungumzia nyota hii, kwanza tafadhali niko na wadhamini hapa, sikiliza tangazo hili kwa dakika chache, ambao hawa ndo wananiweka kwenye kipindi hiki, wananidhamini kwenye kipindi hiki. Sikiliza tangazo hili kwa muda mfupi, kuwa makini na tangazo hili, alafu nitarudi hapa kukueleza ni watu gani wanaokwenda kuguswa na nyota ya pili, ambayo hii ndiyo nyota inayobeba herufi tatu muhimu, na wewe tambua upo katika herufi hizi ama la.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?
Baada ya kulisikiliza tangazo hili kwa upana na kuelewa yale yaliyozungumzwa na wadhamini wetu, sasa nirudi kutaja ni herufi gani tunazokwenda kuzizungumza leo ambazo ndio zinabeba nyota ya pili, ambayo tumesema nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe. Nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe, na majina yanayobebwa na herufi nyota hii ni yale majina yanayoanza na herufi tatu zifuatazo. Herufi ya kwanza ni B, herufi ya pili ni N, na herufi ya tatu ni Z. Kwa hiyo B, N na Z, herufi hizi tatu ndiyo ziko kwenye kundi la nyota ya ng'ombe. Kama wewe mtazamaji wangu jina lako linaanza na B au linaanza na N au linaanza na herufi ya Z, maisha haya ndiyo maisha yako. Kuwa makini kunisikiliza, fuata ninachokuambia, jitathmini kwa maelezo nitakayotoa. Ukiona umeandana na haya, kuwa makini kunifuatilia, fata utaratibu wa kunifuatilia. Fawallahi biidhnillah, utabadili maisha yako kutoka herufi A, kutoka kundi A, kutoka maisha A kwenda maisha B usiyoyatarajia, ikiwa upo katika herufi hizi tatu B, N na Z. B ni majina yanayoanza kwa mfano Barnabas, Bakari, Bituni. Haya ni yanayoanza na B na mengine mengi ambayo unayajua. N ni majina yanayoanza na Nazir, Nasra, Nuriati, Nimrodi na mengine yanayofanana na hayo. Z ni majina yanayoanza na Zahoro, Ziada, Zaidi, Zeni na kadhalika. Majina haya ndiyo yanayoanza na herufi hizo tatu, B, N na Z. Na mfano wa majina hayo, wewe jitazame tu, jina lako linaanza na B, Z ama N. Mpenzi mtazamaji, watu wenye majina haya nyota yao kwanza ni nyota ya udongo. Watu wenye majina haya asili yao ni nyota ya udongo, kwa sababu nyota ziko katika makundi 12, lakini hayo makundi 12 yako ndani ya asili kuu 4. Nyota zote duniani ziko katika asili kuu 4. Asili ya kwanza ya kinyota ni nyota ya moto. Asili ya pili ya kinyota ni nyota ya maji. Asili ya tatu ya kinyota ni nyota ya udongo, na asili ya nne ya kinyota ni nyota ya upepo. Tulipotaja A, M na Y, yani nyota ya punda, Wewe mtazamaji utakumbuka nilikufundisha kwamba hizo ni nyota zilizo katika kundi la nyota ya moto na ni nyota ya kiume. Hata kama muhusika wa nyota ya A, Y na M atakuwa mwanamke, lakini kinyota atakuwa na tabia za kiume. Nilifundisha katika kipindi kilichopita. Sasa leo tunakwenda B, N na Z. Hawa nyota yao asili yao ni udongo. Nyota hii ni nyota ya kike. Kwa hiyo watu wenye herufi ya B, N na Z, hata kama kijinsia ni wanamume, lakini kitabia ya kinyota ni wanawake. Yani wana tabia ya nyota za kike. Taeleza vitu vingi sana mbele, utakwenda kujifunza na kufaidika kwenye darasa hii, mpenzi mtazamaji wangu. Kwa hiyo asili yake ni udongo, na udongo asili yake ni nyota ya kike. Yani asili ya udongo ni asili ya kike. Nyota zilizo katika asili ya kike ni udongo na maji, na nyota zilizo asili ya kiume ni upepo na moto. Kwa hiyo watu wote nitakaofundisha wana asili ya nyota za udongo wajijue wao wako katika nyota za kike. Na watu wote nitakaowafundisha kuwa wana nyota yenye asili ya maji, watu hao wana nyota za kike. Na watu wote nitakaowafundisha kuwa wana nyota za upepo au hewa, watu hao asili yao ni nyota za kiume. Na watu wote nitakaowafundisha kwenye nyota za moto, asili yao watu hao itakuwa ni nyota za kiume, bila ya kujali kimaumbile wao ni wanawake au ni wanamume, lakini nyota zitawapia katika kundi la kike au zitawapia katika kundi la kiume. Kutokana na sababu hiyo basi, niseme kwamba watu wenye herufi za B, Z na B, N na Z, hawa asili yao ni udongo, maana yake ni nyota za kike. Lakini sio hivyo tu, watu hawa wanatawaliwa na sayari ya Venus, yani Zuhura. Kutokana na sababu hii, siku yao ya bahati ni Ijumaa. Kutokana na kuwa watu hawa asili yao katika sayari ni Zuhura ama Venus, siku yao ya bahati inakuwa ni Ijumaa. Kwa kuwa siku yao ya bahati inakuwa Ijumaa, rangi yao ya bahati inakuwa kijani au nyeupe. Rangi yao ya bahati inakuwa kijani au nyeupe. Rangi hizi mbili zinaweza kutawala watu wa nyota hii. Kwa jambo hili tu, automatically namba yao ya bahati inakuwa 6. Namba yao ya bahati inakuwa 6. Kwa wale watu wanaocheza mpira watakubaliana na mimi, namba 6 ni namba ya kiungo mkabaji. Yaani anaweza kucheza kama beki na anaweza kucheza kama forward. Yaani anaweza kupanda na kushuka. Huyu anakuwa kiungo mkabaji. Yaani anaweza kukaa kati, anaweza kushuka nyuma na anaweza kupanda. Kwa wale wanaojua kanuni za mipira ya miguu. Na huyu mtu mwenye nyota hii ambayo ni B, Z na N, yani B, N na Z, wallahi nakuapia, kimaisha watu hawa ni midfield. Kimaisha watu hawa ni midfield. Hii sio nyota mbaya, hii ni nyota ya mafanikio. Hii ni nyota ina siri kubwa sana. Ukijiona maisha yako kwenye nyota hii maskini, wewe una shida, nitafute. Ukijiona kwenye nyota hii wewe unaishi maisha ya dhiki, wewe una shida, nitafute. Kwa sababu wewe una vipaji vya asili vingi sana. Hata aina ya kazi unazofaa kufanya zote ni za mafanikio. Na nitakwambia kwa sababu uko kwenye nyota ya udongo, hata kwenye kazi utakwenda kuona vipi unaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo rangi yao, namba yao ya bahati ni namba 6, rangi yao ya bahati ni rangi ya kijani, siku yao ya bahati ni Ijumaa. Sasa Ijumaa ni siku ambayo Mungu ameumba mapenzi. Ijumaa ndiyo siku Mwenyezi Mungu ameumba mapenzi. Nini ninachotaka nikufundishe? Kwamba kwanza automatically nature ya watu wenye nyota hii ni watu wenye tabia ya kupenda sana. Nitaeleza mbele, lakini ni tabia ya watu, ni watu wenye nyota ya kupendwa sana. Hawa wanapenda bila ya breki na wanapendwa sana.
Watu wenye nyota hii wasipokuwa makini kwa sababu ya kupenda, wanaweza kuwa malaya, wanaweza kuwa washerati, sababu wana sifa ya kupendwa. Na watu wanaoishi kwenye nyota hii wanakuwa na sifa ya kupenda sana. Wasipokuwa makini wanakuwa watumwa wa mapenzi. Wasipokuwa makini wanakuwa watumwa wa mapenzi. Yaani wakiingiaga kwenye mapenzi wanaingia wazima wazima. Japo nitaeleza sifa zingine mbele kwenye nyota hii, utakwenda kujifunza kitu. Mpenzi mtazamaji wangu, baada ya kueleza nyota hii, siku ya bahati, asili ya nyota, namba ya bahati, nyota yao inatokana na nini, asili yao ni asili ya kike ama ya kiume, inatokana na udongo. Sasa yatambue mambo yafuatayo kwa watu wenye asili ya nyota hii. Kitabia, watu wenye nyota inayoanza na herufi ya Z, N na B, kwa maana nyota ya ng'ombe. Kitabia, watu wenye nyota ya ng'ombe ni watu wenye kipaji cha kuyajua mambo kabla hayajawatokea. Yaani watu wenye nyota hii wana sifa ya kuyajua mambo kabla hayo mambo hayajatokea. Maana yake watu wenye nyota ya ng'ombe wana tabia ya ubashiri. Wana tabia ya ubashiri. Wana tabia ya kuyatambua mambo kabla hayajatokea. Yaani watu hawa anaweza kuwa na kitu, anaweza kufikiria kitu, anaweza kuwaza kitu, alafu kile kitu kikatokea. Anaweza kufikiria kitu, anaweza kuwaza kitu, alafu kile kitu kikatokea. Yaani usione ajabu wewe mwenye nyota ya ng'ombe mara nyingi kuvibashiri vitu vikawa. Vipaji vyao, miongoni mwa vipaji vyao watu hawa ni kukihisi kitu au kukiona kitu au kukitabiri kitu, alafu kile kitu kikawa. Mpenzi mtazamaji, sifa ya pili ya watu wenye nyota ya ng'ombe, wana kipaji cha kuwa na mahesabu ya mambo yanayokuja baadaye. Yaani watu wenye nyota ya ng'ombe wana vipaji vya hesabu ya mambo yajayo. Yaani anaweza kuplani kitu, anaweza kuplani kitu, anaweza kudesign kitu, anaweza kufikiria kitu, alafu akakiendesha kile kitu. Basi katika mipango 10 anayoplani kuiendesha, mipango 8 mpaka 9 itafanikiwa. Kama itaferi, mipango 2 au 1. Watu wenye nyota hii mara nyingi huwa wana tabia ya kuplani mambo, alafu yale mambo yanakuwa kama yalivyopangwa, kwa sababu wana plani ya vipaji ambavyo mara nyingi hujitokeza au hujitokeza vipaji hivi, huwa vipaji hivi vinajitokeza bila ya wao kujua au wao kupanga au wao kuhisi. Yaani akipanga jambo, akihisi jambo, basi hilo jambo linaweza kutokea. Lakini pia watu wenye nyota hii wana vipaji vya uponyaji. Yaani mtu mwenye nyota ya ng'ombe ana kipaji cha uponyaji. Na baadhi yao katika watu wenye nyota hii anaweza kukutana mgonjwa au akamuona mgonjwa au mtu mwenye tatizo au likataka kutokea tatizo kwenye familia, basi yeye anaweza kulala alafu asubuhi akaota mfano wa lile tatizo au lile tatizo akaliota. Hata anaweza asimuote mtu husika, labda anapata ajali au anaenda kuumwa au kuna msiba unatokea au kuna kitu cha vurugu na cha magomvi kitatokea au cha furaha kitajiri, anaweza kuota au akahisi, alafu lile jambo ndani ya kipindi kifupi lile jambo likatokea. Watu wenye tabia hii pia huwa wanayahisi na kuyaona mambo yao wenyewe. Mfano, anaweza akafika mahala akalala au akahisi jambo au akaota jambo, alafu akakaa kitambo cha muda, miezi 6, mwaka, miaka 2, miaka 3, siku from nowhere tu anafika mahali fulani, anakutana na kitu fulani, alafu kile kitu kinavyojitokeza ndiyo vile vile alivyokiota wakati ule, au ndiyo vile vile alivyokihisi wakati ule, Alafu mwisho wa siku akaanza kujiuliza, ili jambo niliwahi kuliona wapi? Hii situation niliwahi kunitokea wapi? Haya mazingira niliwahi kuyaona wapi haya? Mwisho wa siku anasema, wallahi hili jambo, hii hali, huyu mtu ninayekutana hapa na hii hali ninayoiona hapa, au hiki kitu nakutana nacho kinaweza kuwa cha furaha au cha majonzi au cha kusikitisha au cha kufurahisha, lakini akasema hiki kitu niliwahi kukiona, leo kimetimia, nimekiona. Watu wenye nyota ya ng'ombe pia wana kipaji hicho cha kutokewa na mambo hayo. Kwa hiyo anaweza kujihisi kitu kimemtokea mwenyewe, au anaweza kukuta anaona kitu afu kesho anamkuta mtu mwenye tatizo kama hilo, akamsaidia yule mtu, automatically from nowhere yule mtu tatizo lake likaisha, akapata shifaa ima kwenye maradhi au akapata relief kwenye mawazo na kadhalika na kadhalika. Pia watu wenye nyota hii wanaweza kumuombea mtu akapona. Yaani unakuwa na gravitation, mvuto katika nafsi yako. Ukimuona mtu ana changamoto inamkabili, ana tatizo linamkabili, moyo unakupa hamasa ya kutamani kufanya kitu kwa yule mgonjwa, kufanya kitu kwa yule mwenye tatizo. Naomba usiogope. Au kaota kwamba ilo tatizo ulioliona kwa fulani, fanya kitu fulani, usiogope. Hiyo ni internal power ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, spiritual ambayo Mwenyezi Mungu ameifunga ndani ya mwili wako. Kile kinachotuma akili yako kufanya ili kumsaidia huyo mtu kifanye. Na wallahi ukikifanya kitaleta matokeo chanya, kwa sababu we una spiritual gravity ndani ya mwili wako ambayo inavuta kusaidia jamii. Kipaji kingine, watu hawa wanaweza kuponyesha watu kwa maombi. Sasa unaweza kusomea maji kwenye kikombe, unaweza kuyaombea tu kama huwezi kusoma, labda wewe huwezi kusoma chochote, huwezi kusoma mstari wa Biblia ama wa Qur'ani, ombea tu kwa jina la Mwenyezi Mungu, ombea kwa jina la Mwenyezi Mungu, alafu mkabidhi yule mtu aoge yale maji au anywe, utaona hilo tatizo linatoka, kwa sababu una spiritual gravity ndani ya mwili wako ambayo inakusaidia sana kumsaidia mtu akatumika akapona. Kwa hiyo naomba niitumie fursa hii, kukufundisha na kukuelekeza wewe ambaye unajifunza haya. Wallahi tumia nafasi hii kujifunza zaidi, kujua haya ninayokufundisha, yafanyie kazi haya ninayokufundisha, na tibu, usione tabu, ponya, usione tabu. Una gravity, una nguvu ambayo Mungu, power Mungu kaiweka ndani ya mwili wako, ifanyie kazi. Mpenzi mtazamaji, kabla sijaendelea na kukuelezea vipaji vingine alivyonavyo mtu wa nyota ya ng'ombe, watu wenye majina ya B, watu wenye majina ya Z, N na watu wenye majina ya Z. Kabla sijaendelea kutaja vipaji vyao vingine, naomba nitumie fursa hii kuwaalika na wewe kukualika kuwasikiliza wadhamini wa kipindi hiki ambao ni Islaah Islamic Foundation. Wana ujumbe muhimu sana katika maisha yako, hasa mwaka huu 2024. Wallahi mwaka huu ni mwaka wa mafanikio makubwa kwako. Tumia fursa hii kuwa mwanachama, tumia nafasi hii kuwa mwanafamilia wa Islaah Islamic Foundation. Kupitia kwa maelekezo ya tangazo ninalolisema hapo nyuma, utakwenda kufaidika na mwaka huu kwako utakuwa na mabadiliko makubwa. Wadhamini wetu tangazo, baada ya tangazo tutarudi hapa kueleza zaidi vipaji vinavyowagusa watu wa nyota ya ng'ombe inayobeba majina yenye herufi za B, N na Z.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu ili tuendelee kupata mafundisho zaidi juu ya vipaji vya watu wenye nyota ya ng'ombe, nyota ya pili inayobeba majina matatu kiherufi B, N na Z. Vipaji vingine alivyowajalia Mwenyezi Mungu watu wenye nyota hii ni watu wanaojishughulisha au wenye uwezo wa kujishughulisha na shughuli mbalimbali au shughuli nyingi ambazo zote hizo zina uwezo wa kuleta mafanikio. Manake watu wenye herufi B, N na Z kiutaratibu, kama ilivyo mfano katika namba za mpira. Usije ukaona tu watu katika mchezo wa mpira wamemfanya namba 6 ni kiungo, yani anaweza kupanda, anaweza kushuka, wanamuita kiungo mkabaji. Yani anaweza kushuka akacheza kama beki, anaweza kupanda akacheza kama forward, kama midfield na kadhalika. Haya mambo sio ya bahati mbaya, mtazamaji wangu. Haya ni mambo yana ukweli ndani yake. Wewe mtu ambaye una nyota ya B, N na Z, namba yako ni 6. Wewe ni midfield. Wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kucheza pati zote. Wewe unaweza kucheza chini, kati na juu. Wewe unaweza kuwa ni mtu mwenye maajabu makubwa, na namba yako imejengwa hivyo, na msingi wa jina lako umejengwa kwa namba hiyo. Kwa maana hiyo, mtu mwenye jina linaloanza na B, N na Z, huyu namba yake ya bahati ni 6, na automatically ni mtu ana uwezo wa kujishughulisha na shughuli nyingi sana. Kwa hiyo kipaji kingine cha watu wenye herufi hizi na nyota ya ng'ombe ni watu wenye kipaji cha kujishughulisha na mambo mengi. Lakini sifa ya watu hawa wenye kipaji hiki au watu wenye herufi za B, N na Z, sifa yao kubwa ni watu wakarimu sana. Watu wenye herufi za B na Z ni watu wenye sifa za ukarimu sana. Otherwise wameambukizwa tabia mbaya na watu wanaowazunguka. Yaani ukimwona mtu mwenye herufi ya B, N na Z, yeye ni mtu si mkarimu, mchoyo, ana tabia mbaya, basi kuna something wrong katika maisha yake. Manake huyu mtu atakuwa amebebwa na akhlaki za mtu anayemzunguka. Yaani ameadapti tabia za watu aliokuwa nao. Lakini kinecha yeye anatakiwa awe mtu mkarimu, mwenye mapenzi, mwenye huruma, ni mtu ambaye anaweza kujitoa kwa ajili ya watu. Midfield katika timu ya mpira anaweza kumsaidia beki japo sio kazi yake, anaweza kuunganisha timu ndio kazi yake, anaweza kushambulia japo sio kazi yake, anaweza kugawa mipira japo sio huo ndo wajibu wake. Ndio alivyo mtu mwenye B, N na Z, kiungo namba 6 huyu, na namba yake ya bahati namba 6. Mpenzi mtazamaji, ukitoa hii ukarimu, pia hawa wana sifa ya kuwa wanapenda kusaidia watu. Si midfield anagawa mipira, huyu anapenda kusaidia watu. Kwa hiyo watu wenye herufi hii ya B, N na Z, watu wa nyota ya ng'ombe, kanuni yao ni kupenda sana kusaidia watu. Lakini pia hawa ni watu wavumilivu. Hawa ni watu wavumilivu. Mtakubaliana na mimi pia nikirudi kwenye mfano wa watu wa mpira, midfield ni mtu ambaye anatakiwa awe na uwezo wa pafu kubwa. Yaani ni mtu ambaye anacheza bila ya kuchoka, juu yupo, chini yupo, katikati yupo. Na hawa ni watu wenye subira na uvumilivu mkubwa sana, na anaweza kusubiri changamoto za maisha. Mtu ambaye ameoa mwanamke au ameolewa na mwanamume mwenye herufi hizi, kama utamchunguza vizuri, katika watu 10, basi 8 wenye majina haya ni watu wavumilivu sana katika ndoa. Ni watu wenye uvumilivu sana katika changamoto za maisha ya ndoa. Ni watu wenye uvumilivu sana katika changamoto za biashara na uchumi. Ni watu wenye uvumilivu sana katika changamoto mbali mbali zinazozunguka. Otherwise, ukimuona anakosa uvumilivu na sio mtu mwenye subira katika mazingira haya na yuko kwenye herufi hizi, basi angalia background history ya maisha yake. Mtu huyu atakuwa ameumizwa sana kiasi sasa anakata tamaa, Haamini tena kuwa kuna msaada unaoweza kumsaidia kuvuka katika maisha. Lakini vinginevyo ni watu wenye subira sana, kwa sababu watu wa nyota hii ni watu wa aina yake, ni nyota ya udongo. Na nyie mtakubaliana na mimi, udongo ni kitu chenye uvumilivu sana. Udongo unaweza kupigwa jua mwaka mzima, lakini mvua ya siku tatu tu udongo unamea. Udongo unaweza kupigwa mafuriko miezi miwili, lakini baada ya muda tu udongo unaweza kupata rutuba ya ajabu na ukazalisha kitu cha thamani. Kwa hiyo ni watu wenye tabia ya uvumilivu na subira sana, watu wenye hali hii katika maisha. Sifa nyingine ya watu wenye nyota hii ni watu wenye uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Ni watu wenye uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Japokuwa watu hawa ni watu wenye msimamo, hawakubali kushindwa hasa kwa kitu wanachokiamini. Moja ya sifa yao ni watu wenye msimamo, ni watu wasiokubali kushindwa kwa kitu wanachokiamini. Mfano, watu wenye nyota hii akiamini hajakukosea, alafu wewe ukamuonyesha kosa lake, itamchukua muda sana kukubali kosa, kwa sababu ni watu ambao wana misimamo kidogo. Lugha nyingine, hawa ni wabishi na wakaidi. Lugha nyingine, watu wenye B, N na Z wabishi na wakaidi na wana misimamo. Wabishi sana, wakaidi sana na wana misimamo sana katika maamuzi. Sasa unapojihusisha na mahusiano ya kimapenzi na watu hawa, au unapojihusisha na ndoa na mtu wa nyota hii, wewe mtu wa upande wa pili unatakiwa uishi kuwa na subra, yani ukubali yaishe wakati mwingine ili kuijenga ndoa yenu na mahusiano yenu, kwa sababu kinyume chake unaweza kuvunja mahusiano au ndoa ya mahusiano yako na mtu wa herufi hizi katika nyota hii, kwa sababu kuna wakati wanakuwa wabishi, hawakubali matokeo, wana misimamo, ni watu wasiokubali kushindwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa kushuka ili wao wapande, mwisho wa siku maisha yaende, kwa sababu utatazama zaidi faida unazozipata kwa huyu mwanamke au huyu mwanamume kuliko hasara unazokumbana nazo ama changamoto unazokumbana nazo. Kwa hiyo nimesema wakati mwingine wana tabia ya ubishi na ukaidi. Tabia zao kimapenzi, yani watu wenye B, N na Z, nyota ambayo tunaita nyota ya ng'ombe, nyota ya pili katika nyota 12. Tabia zao kimapenzi, kwanza ni watu ambao wana tabia ya uaminifu katika mapenzi, hawapendi kuchiti. Na ikitokea ukimuona ni mtu malaya anachiti chiti, basi moja kati ya mambo mawili, amelewa na sifa kutokana na tabia zake, lakini watu ambao wanajitahidi sana kudumu katika mahusiano, ni watu wanapenda sana kudumu katika mahusiano mamoja, hawapendi kubadili badili mahusiano. Kwa hiyo waaminifu katika mapenzi. Lakini pia ni watu wanapenda kuhakikishiwa usalama wa mahusiano yao. Yaani ni watu ambao haingii kwenye mahusiano mpaka amehakikisha kwamba mahusiano yake hayatatetereka au kuvunjika haraka, na inapotokea yumo ndani ya mahusiano, basi huwa mara nyingi anafanya vitu vinavyompelekea yeye binafsi kujijengea uaminifu kwamba mahusiano yake hayawezi kuharibika kirahisi, kwa sababu yeye hapendi kubadili badili mahusiano, anapenda kuishi katika mahusiano yanayoeleweka. Lugha nzuri ni watu wanaopenda kuishi kwenye mahusiano yanayoeleweka. Kutokana na sababu hiyo, ni watu wanaopenda kuishi katika mahusiano wanayoyajua. Yaani hawataki kuishi katika mahusiano ambayo wanahisi kabisa kwamba maisha haya au mahusiano hayo yatawanyima amani. Yaani hawaingiagi kwenye mahusiano ambayo hawana uhakika nayo. Wanataka kuingia kwenye mahusiano ambayo wana uhakika nayo, yatawajenga, yatawadefend. Ndio mara nyingi wanaishi katika mahusiano hayo. Lakini sio hilo tu, tabia yao nyingine, hawa wana hisia kali za kimapenzi na ni rahisi kugundua wapenzi wao wanapoingia katika kuchiti. Na hili naomba unisikilize vizuri. Nimesema watu wa kundi hili wana kipaji cha aina yake ambacho Mwenyezi Mungu amewapa cha kuyatambua mambo kabla hayajatokea. Kwa hiyo wewe unaingia katika mahusiano haya, mara nyingi ukijikuta unaingia kwenye mahusiano naye alafu unataka kumchiti au unaanza mahusiano mapya, watu wa mahusiano haya au watu wenye tabia hii au watu walio katika nyota hii, mara nyingi huwa linatokea jambo linawafanya akugundue kwamba una mahusiano mapya. Sasa kuna moja kati ya mawili, atahisi na akisema itakuwa hivyo, au atapata njia ya kujua. Hata usahau simu tu karibu naye, alafu ile simu ikaingia message ya mtu ambaye anamtilia mashaka, na akagundua kwamba, akaisoma hiyo message na akagundua kwamba wewe binafsi una mahusiano na mtu fulani au umeingia katika mahusiano mapya. Ndiyo maana nataka niitumie fursa hii kukwambia, ukiingia katika mahusiano na mtu wa huyu, ukimuoa mtu wa nyota hii, unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kanuni ya watu hawa wana hisia kali katika mahusiano na mapenzi, na hisia zao zinawapelekea kutambua mahusiano mapya wapenzi wao kabla hawajayasema, au wakajikuta wapenzi wao wanaingia kwenye mitego ya kuwafanya wapenzi wao wagundue kwamba hasa mwenzi wangu sasa hivi ana mahusiano mapya ambayo mimi binafsi sikuwa nayajua. Kwa hiyo mara nyingi hawa ni rahisi kufumania wapenzi wao, ni rahisi kuwafumania wenzi wao. Na wewe mwenye mahusiano na mtu wa hivi, jitafakari na kina, utaona mara ngapi umefumaniwa na mwisho wa siku umekataa, lakini nafsi inajua hapa alinigundua kwamba nimefanya, japokuwa wewe mwenyewe ulikaza buti kwamba hukubali, lakini ukweli ulibaki hivyo na alichogundua kilikuwa sahihi.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?